Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mwana michezo, hii ni Sport Fact kutokea Official Zungu underscore, na leo ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga Julai 3, ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Simba hajawahi kufungwa na Yanga mwezi Julai, yaani Yanga hajawahi kumfunga Simba Julai. Fact kutokea Official Zungu tunakuletea rekodi za wababe hawa wa Tanzania pindi ambapo wanakutana mwezi Julai. Cha kwanza cha kufahamu ni kwamba timu hizi pindi ambapo zinakutana mwezi Julai, mwenye bahati huwa ni Simba, kwani katika michezo sita ambayo wamekutana kunako ligi kuu mwezi Julai, Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi kunako michezo minne, huku Yanga wakifanikiwa kupata sare mbili. Kiufupi ni kwamba Yanga hawajawahi kumfunga Simba mwezi Julai. Mara zote Simba wamekuwa waking'aa mwezi Julai, na Simba wamemfunga Yanga vipigo vya aibu mwezi Julai. Kipigo cha 6-0 na kipigo cha 4-1 havitasaulika. Mara ya kwanza timu hizi kukutana mwezi Julai ilikuwa ni Julai 19 ya mwaka 1977. Simba waliifunga Yanga magoli 6-0, Abdallah Kibaden akifunga magoli matatu, yani hat-trick, dakika ya 10, dakika ya 42 na dakika ya 89. Julai nyingine ikawa Julai 14, 1984, ilikuwa Julai ya auheni kwa Yanga mara baada ya sare ya goli 1-1. Ikafata Julai ya kipigo, ilikuwa Julai 23, 1988. Hapa Yanga walifungwa magoli 2-1 dhidi ya mnyama Simba. Wakiwa wanajitafakari mwezi Julai, ikafata Julai nyingine ya Julai 17, 1993. Yanga tena wakapoteza mara baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0, Dua Said dakika ya 69. Ikaja Julai nyingine 1994, zikaendelea kuwa Julai mbaya za fedhea na mbovu kweli kwa wananchi mara baada ya kukubali kipigo cha magoli 4-1 dhidi ya Simba. Ilikuwa ni Julai 2 ya mwaka 1994. Julai ya mwisho timu hizi kukutana katika ligi kuu ilikuwa ni Julai 8 mwaka 2007, ambapo timu hizi zilienda sare ya kufungana goli 1-1 mara baada ya dakika 120, lakini ikawa Julai mbaya kwa mara nyingine kwa Yanga mara baada ya Simba kuchomoza na ushindi ya mikwaju ya penalti 5-4 mara baada ya sare hiyo. Hapa tulichokigundua ni kwamba Yanga hana bahati na mwezi Julai na Simba ndiye ambaye ana bahati na mwezi Julai, kwani kipigo cha aibu zaidi cha magoli 6 kilikuwa ni mwezi Julai, hata kipigo cha magoli 4 kilikuwa ni mwezi Julai. Wacha tuone. Lakini kingine ambacho tumegundua ni kwamba timu hizi hazijawahi kufungana mwezi Julai tangu imeanza karne ya 21. Rejea kwenye rekodi, mara ya mwisho timu hizi kukutana mwezi Julai katika karne ya 21 katika ligi kuu ni Julai 8, 2007, ambapo ilikuwa ni sare ya goli 1-1. Kabla ya hapo Julai nyingine zote ni za karne ya 19 ambapo zimekuwa Julai za bahati kwa Simba. Ngoja tuone Julai hii ya pili kwa timu hizi kukutana katika karne hii ya 21, mambo yatakuwa vipi? Ni njano na kijani ama safari hii itakuwa ni nyekundu na nyeupe? Tukae kwa kutulia, tusubiri viumane. Hii ni Sport Fact kutokea Official Zungu underscore. Enjoy.